Mombasa.
Na bila shaka mtazamaji, tunawatakia kila laheri ndugu zetu Waislamu. Sisi tutakuwa tu hapa kusubiri pilau ili tuweze kunyafua nyafua. Waziri wa Utalii na Huduma za Wanyamapori Penina Malonza anasema wizara yake sasa inawajibikia zaidi uhifadhi wa mazingira ya watalii na wanyamapori ili kulinda tu ekolojia inayovutia watalii. Na akiongea katika msitu wa Chepalungu, kaunti ya Bomet, waziri alisema msitu huo unaoambatana na ule wa Mau unachangia sehemu kubwa ya rasilimali za utalii kusini mwa Rift Valley, ikizingatiwa kuwa uko mkabala na mbuga maarufu ya Masai Mara katika kaunti jirani ya Narok. Waziri Malonza alisema hayo katika hafla ya kuzindua ua wa umeme wa kilomita 15 ili kusaidia kukinga mazingira ya msitu wa Chepalungu dhidi ya uharibifu kutokana na shughuli za binadamu. Malonza alikuwa ameandamana na katibu mwandamizi wa huduma za wanyamapori Wilson Sossion na gavana wa kaunti ya Bomet Hilary Barchok, ambaye alidokeza kuwa Bomet ndiyo kaunti ya pili nyuma ya Nyeri kwa upana wa msitu nchini.
We must consolidate our efforts to protect our scenic ecosystem if we are to reap its full benefit. Bomet County is a gem in Kenya's tourism industry. It has stunning scenery, vibrant culture, and exciting adventures such as the majestic waterfalls along major rivers and the lush tea plantations.
According to the Kenya Forest Service Assessment Report of 2021, Bomet is the second leading county after Nyeri in tree cover in Kenya. From 17.1% of tree cover in 20 to, I mean, from 17.1% tree cover compared to 15.7% cover in 2017. Bomet County has increased its tree and forest cover to 26.78% and 24.28% respectively.
Wizara ya Elimu kupitia taasisi